Mwanaume sijui kakaa wapi? Mume wangu. Baby, vipi? Mbona kwa mawazo mawazo na kutafuta ndani haupo, umetoka nje hata uniambie.
Sasa wewe tabia kuwaza kwa paka, wanyama ndo anakaa bila kuwaza. Binadamu lazima ukikaa uwaze, ili ujue vitu vinaendaje, dunia ikoje, lazima uwaze.
Eti eh? Ah, mimi sitaki uzeeke uniache, mimi bado kijana bwana.
Na wanaume tunawe kuzeeka kwa sababu unajua wanaume ni watu ambao tunapambana kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
Kweli kabisa.
Sijui unanielewa? Yani kama mimi nimekaa, nimetafuta hela zangu, nimeona kutumia mwenyewe siwezi, nimekutafuta wewe ili uje utumie hela zangu, na bado wewe mwenyewe utakuwa uwezo, utamtafuta mwenzio aje kutumia hela zetu.
Yupo huko tumboni anakuja spidi.
Si unaona? Nimesema.
Ai ya Mungu. Niambie, hujanyoa hata ndevu. Kitu gani?
Mpaka jioni, jioni. Kesho naenda kwenye mpira. Kwa hiyo jioni nitaenda nitanyoa. Kila kitu nitakaa sawa leo.
Eti eh? Sasa baby, ndani hapo nilikuwa naongea na mama.
Anasema
Kwanza ni mzima, yuko vizuri, anatoka hai.
najua, si nimeongea naye mimi. Nimeongea naye, niambia hata kila mbegu si nini kamtumia basi.
Aha. Basi kuhusu mbegu nafikiri kuna watu ambao watamsaidia kuotesha kule. Sasa mama, si unajua uzee nao hawezi kukaa shamba kushika jembe aanze kukata. Ehe, nimeongea naye na nikaelewana naye kwamba yeye mwezi huu aje, lakini nikamwambia kabla hujaanza safari lazima kwanza niongee na mwanao kwanza, nimpe taarifa nione atasaidia vipi.
Kwa nini aje?
Mama aje apumzike miguu ile
Wewe kakwambia kachoka.
unaona ile miguu yake, unaona miguu yake inavyovimba ile.
Wewe Mandela, nisikilize yule mamangu mimi. Sawa? Yule mamangu mimi kanizaa mimi, mimi ndo mtoto wake wa kwanza. Wewe yule mkweo.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Sasa mimi sijakuchoka. Tuelewane kabisa. Sijakuchoka. Ila unachokitafuta utakipata.
Jamani, nimekosea wapi tena mume wangu?
Mimi nakuelekeza sijakuchoka, ila unachokitafuta wewe utakipata. Kwa sababu umeona ukikaa na amani haiwezekaniki. Sasa unaamua kwenda kuiharibu amani. Wewe alikwambia mimi mama yangu hawezi kukaa kule ni nani? Wewe unafikiri mimi sina madada?
Unao?
Mimi na dada yangu ziada yupo kule. Na dada zangu kila fat wapo. Watu kibao, kina Jeni, kina nani, kina Tukae, wote wapo. Wale dada zangu watakaa na mama yangu. Mimi sio mpumbavu, mimi katika kiumbe ninayempenda duniani anaanza mamangu, nafuata wewe mwanamke wangu. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sio mweu kumwacha mama aishi pale anakokaa na mamangu ateseki. Ila wewe unachokitafuta ni kwenda kutengeneza mpasuko kati yako wewe na mamangu.
Lakini mume wangu, ona sasa, na usikute ndo anakupigia.
Kwani hata akipiga sisi pokee? Kwani kuna ubaya gani? Akipiga mimi pokee. Vitu vya ajabu hapa. Bahati sio yeye. Ila nikwambie tu ule kweli.
Lakini mume wangu, ujue
Nisikilize, yani hapo swala la lakini hakuna. Sitaki kutengeneza mpasuko. Unajua nyinyi ni wanawake. Siri yule ni mama, wewe ni binti mdogo, lakini wote ni wanawake. Wanawake wakikutana sehemu moja wana tabia za wanamke. Yule mama, mimi mwanaye, wewe mke. Sijui unanielewa? Sitaki kutengeneza daraja nyumbani kwako. Yule mama atakuja nyumbani kwangu, atasema kwa mwanaye. Kipindi ambacho wewe mke upo utasema kwa mume wangu. Umeona vita inakoanza? Mama atataka fahari mbele ya nyumba ya mwanaye, mke atahitaji thamani mbele ya nyumba ya mumewe. Unahisi wewe na mama hilo bato nani anashinda?
actually ni mama, lakini baby, thamani mama na thamani yake na mke ana thamani yake.
Kwa hiyo unatakaje? Mama na thamani yake na mke na thamani yake, ndio sitaki kutengeneza hizo conflict sehemu moja. Oh, na mimi chizi hapa atakuja mama hapa atasema anataka kula kidali, kipindi hicho umepika maharage. Bado unasema mamangu ana ila, nitaondoka mimi hapa, ila kula nitamwachia mama. Bado unasema mimi na ila, haya nitaondoka, ila kula nitakuachia wewe. Mamangu atasema ajala, sijakuona una roho mbaya. Acha vitu vya ajabu hivyo wewe.
Kwa hiyo mume wangu unataka kusema mama ana gubu?
Mimi nimesema hivi, mama yangu ana gubu, mama yangu nafahamu, ila sitaki kutengeneza changamoto kati yako na mama yangu. Hicho kitu sikitaki. Yule ni mtu mzima na asikongope mtu.
Nimekuelewa.
Mama anampenda mtoto wa kiume kuliko mwanamke wake. Mama ana wivu na mtoto wake wa kiume kuliko mwanamke wake. Kwa hiyo ukimchukua mama nikikuweka na wewe hapa, itakuwa na wanawake hawa wote wanamuonea wivu mtu huyu.
Wawili. Mmoja.
Nani hapa anaondoka wewe ukiangalia kwa urahisi? Unahisi mimi nitamfukuza mamangu ili wewe ubaki?
Lakini mama yetu wote.
Yule mamangu mimi sio mama yetu wote, yule mamangu mimi. Mama yetu wote alikwambia nani? Yule mamangu mimi, wewe kwa heshima yule ni mkweo, lakini siwezi. Yaani wewe ukimisi mama, toka hapa. Nenda shamba. Umeona huo mwezi? Nenda kakae naye wewe shamba. Afu toka kule rudi hapa. Endelea na maisha yako. Akitoka huko atakuja hapa siku mbili tatu, haizidi wiki, anarudi shamba. Unafikiri mimi mamangu simpendi? Nampenda vizuri, na ndio maana ili tuendelee kuwa na amani, mama aishi kwake, wewe uishi kwako. Nimeona ndoa za watu wengi zinavunjika kwa sababu ya kumweka mama na mke karibu. Mama na mke wakikaa karibu, wote wanataka ile kofia moja iliyokuwa kwa mwanamume. Mama anahitaji thamani, mke anahitaji thamani. Unafanyaje?
Sikiza Nanga, mume wangu, nikwambie kitu. Mama anahitaji pia faraja ya mtoto.
Mama anahitaji faraja ya mtoto kweli, na ndio maana nimemjengea, wapo watu wanamlimia, mifugo nimempelekea. Mimi mama yangu hata hafanyi kazi. Sijui ukasikia yuko shamba ukajua labda ni mtu ambaye anazurura. Hafanyi kazi. Yupo anaishi vizuri tu, vitu vyote anavyovifanya ni yeye mwenyewe anaamua. Ila ukimtoa kule, umeona hivi mlivyoishi mwaka ngapi? Umeona hivi ulivyokuwa na amani? Wewe na mama nikiwaeka mwaka mmoja mtoboi. Mamangu mimi ana gubu. Mamangu mimi ana roho mbaya. Wewe huna gubu wala una roho mbaya. Ila nikiwaweka wanawake wawili sehemu moja, acha ujinga, hakuna hiyo ndoa iliyofanikiwa.
Sasa mume wangu, unasema faraja ya mama ni kumjengea nyumba, kumtumia pesa, shamba hivi na hivi. Lakini pia kuwa na wewe karibu ni faraja pia.
Ndio maana mimi nimekuwa, akaniambia nenda ukatafute. Mimi mwenyewe nikimisi mama napanda gari shua, naenda, na enjoy naye, nafurahi naye, naondoka zangu.
Basi aje hata wiki.
Ila wiki atakuja, ila sio kuishi hapa, haiwezekani. Wewe ni mwanamke wa kisasa. Hivyo unahisi hivyo ulivyovaa mamangu atapenda? Wewe hivyo ulivyovaa mamangu atapenda? Wewe kushinda na mitengo unaweza?
Mavazi ya
Kuvaa maguo marefu marefu wewe unaweza? Utaanza kujipretend, mwisho wa siku utasema oh, mimi nyumbani kwangu kwa nini jibane bane? Ndio hapo mama anaposema hamna mwanamke hapa.
Lakini baby, mavazi yamfasiri mtu.
Nani anakuambia? Nani anakuambia?
Mimi navaa hivi, haya niambie tabia zangu mbaya.
Ndio maana mimi ndio mpaka niko na wewe sijaona kitu kibaya. Mama yangu. Anayekuja ni mama yangu. Ndio utamwambia hivyo? Ataanza kutoa mifano hapa, fulani kijijini anakunja magoti akileta maji. Mimi sitaki huo ujinga, niletee juisi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Akija hapa akae wiki, ni mama yangu nampenda kweli kweli, lakini akija wiki tu.
Sawa baby, nakupenda.